Karibuni tena kwenye Jiongeze Podcast. Kama kawaida ni mimi host wako Cynthia. Kwa wale ambao hamnifahamu na kwa wale ambao tayari tunajuana, karibuni sana na asanteni sana kwa kunijoin tena leo. Nina vitu viwili nataka kuongelea leo. Cha kwanza ni swali nimeulizwa kuhusu mambo ya urembo, haswa mwanamke akishafikisha miaka 40 na kwenda juu, ni vitu gani vya kuzingatia. Na swali la pili ni mimi tu nataka nishare na nyie kitu nilichojifunza leo kanisani. So, unaweza ukawa mzungu, unaweza ukawa muhindi, unaweza ukawa chochote kile, lakini as long as we ni mwanamke, mambo tunayopitia wanawake ni yale yale. Yani wote tunapitia vitu vile vile toka tuko wadogo mpaka tunakuwa wakubwa. Ninaongelea kwenye afya. Kwa hiyo nataka ujue kabisa, yani mara nyingi niki pop up mimi mwenyewe tu nafanya discussion hapa kwenye Jiongeze Podcast, mara nyingi nitakuwa naongelea mambo ya afya kuhusu mwanamke ukishafikisha miaka 40 kwenda juu. Kuna kitu kinaitwa perimenopause ama kukata hedhi, na ukishafikisha miaka 50 kwenda juu ni kukoma hedhi. Kwa hiyo wengi wetu ambao tuko kwenye miaka 40 ama fourth floor, tuko kwenye kukata hedhi. Yani ndio tuna experience sasa ile miezi yako, hedhi yako inapanda inashuka, siku nyingine huioni, miezi 6 huioni, miezi 3, mara miezi 8, afu mara pop inatokea. Na ikitokea inaenda kwa muda, alafu tena inapotea, ama unaanza kwenda kama kawaida afu tena inapotea. Kuna mambo mengi yanatokea kwenye afya. Unajisikia ni kama una brain fog, yani kama vile hukumbuki vitu vizuri, mara kama unachanganyikiwa fulani, lakini si kuchanganyikiwa, yani kama unapoteza sijui ni nini huku kichwani. Pia afya yako unaona tu kuna mambo mengi kiafya yanabadilika. So yani usiogope, nataka usiogope, nataka usishangae sana, kwa sababu ni kila mwanamke akishafikisha miaka 40 anapitia hii hali. Kitu tu ambacho kimekasoro ni kwamba hamna information ya kutosha, haswa kwa lugha yetu ya Kiswahili, ambapo mtu unaweza ukajifunza, najisikia hivi, okay, kwa hiyo niko tayari miaka 40, hivi ndo vitu vinavyotokea baada ya kufikisha miaka 40. Lakini usijali, niko hapa kwa ajili yako, kwa sababu yani toka nimefikisha miaka 40, sasa hivi na miaka 42, toka nimefikisha miaka 40 ndo nilikuwa nachanganyikiwa, yani vitu vinabadilika kwenye mwili wangu, sielewi ni nini kinaendelea. Siku zote mimi I've been mtu mwenye kufanya sana mazoezi, mtu wa kuwa healthy. Napenda tu kuwa healthy kwa sababu that's just who I am. Lakini ukishafikisha miaka 40, uwe healthy usiwe healthy, kuna mambo fulani fulani yanatokea kwenye mwili wako ambayo yani huwezi ukayakataza kutokea. Now, ukiwa unafanya mazoezi yanaweza yakachelewa kidogo kutokea, ama jinsi vile unavyojisikia inakuwa ni tofauti na mtu ambaye labda hafanyi mazoezi ama mtu ambaye hajawa akijitekea vizuri health wise, yani afya yake. So anyway, kwa hiyo kama una maswali yoyote kuhusu afya, kama umeshafikisha miaka 40 na kwenda juu na una maswali, labda kuna vitu unajiuliza, labda unaona kuna vitu vinabadilika kwenye mwili wako, usiwe na wasiwasi, acha comment hapo chini, ama pia unaweza ukaniandikia email jiongezepodcast@gmail.com. Pia usisahau kunifollow kwenye Instagram Jiongeze Podcast, na pia Malkia Cynthia kwenye Instagram, ni follow ni kufollow, tunaweza pia tukawasiliana. Kwa hivyo kama bado huja subscribe kwenye Jiongeze Podcast, naomba ufanye hivyo kwa kugonga hiyo subscribe button na pia kwa kugonga hicho kikengele, ili kila mara ninapopost video basi uweze kutaarifiwa. Na pia naomba ushare link ya Jiongeze Podcast kwenye platform zako, kama ni WhatsApp, na marafiki zako na ndugu zako na jamii kwa ujumla, ili wote tuwe tunajifunza. Anyway, na kwa wale ambao tayari mmesha subscribe na wale ambao mnanifollow na tunaongea mara kwa mara, nashukuru sana kwa support yenu. So kuendelea mbele basi, vitu nitakavyoviongelea viwili leo kama nilivyosema ni mambo ya urembo. Nimeulizwa swali kuhusu urembo, ukishafikisha miaka 40 kwenda juu ni vitu gani vya kufanya ili kuendelea kujisikia mrembo na kuweza kujitunza ngozi yako, kujitunza mwili wako na afya yako. Na pia kitu cha pili ninachotaka kuongelea kama nilivyosema pia ni somo leo tulilofundishwa kanisani ambalo nadhani limenikumbusha mimi mbali na limenifundisha vitu mbalimbali Ambavyo nadhani pia nikishare na wewe itaweza kukukumbusha kufikiria mambo fulani fulani na kukusaidia katika maisha. Hivyo basi, kwa kuanza mambo ya urembo, kila jioni mimi kabla sijaenda kulala, vitu ninavyofanya ili kuhakikisha uso wangu umekaa vizuri, nimeunourish vizuri uso wangu, na nikiamka asubuhi mambo yatakuwa yamekaa vizuri, yani ngozi yangu bado inajisikia fresh. Ninatoa makeup yangu yote, silalagi na makeup hata siku moja. Wakati niko msichana, wakati na miaka 20 na 30 nilikuwa sikei sana. Mimi nilikuwa kama naweza hata nikalala na makeup. Lakini sasa hivi toka nimeingiza miaka 40, yani ni kama nimeshikishwa adabu. Ninafuata njia. Hamna kupindapinda tena. Yani ninafuata njia kwa sababu hapana, kwa kweli mambo hubadilika sana ukishafikisha miaka 40, especially kama mwanamke. Yani haimatishi unakaa mji gani, unatokea nchi gani, wewe unafananaje. Yani mambo sisi wanawake yanayotutokea toka tuko wadogo kiafya mpaka tunakuwa watu wazima ni yale yale. Yani wote tuna experience vitu vile vile. Kwa hiyo ni muhimu sana tu share experience zetu kwa sababu ndio wote tunaweza kujifunza. Ndio maana unaona mimi napenda sana kushare experience zangu kwa sababu najua kuna mtu yuko mahali fulani anaweza akawa anajiuliza swali ambalo ni experience mimi nimeipata na yeye ndo anapitia na hajui afanye nini. Kwa hiyo akaja hapa kwenye Jiongeze Podcast akaona ile video akajifunza kitu fulani. Ndio maana unaona mimi napenda sana kushare experience. Sisemi ushare maisha yako yote, lakini vitu ambavyo unaona ni muhimu kwamba sisi kama wanawake wote huweza kujifunza kitu fulani na ni kwa sababu tunavipitia kiafya. Kwa hiyo basi, kabla sijaenda kulala, nasafisha uso wangu na hizi aloe tissues. So hizi ni zile tu tissues zinakuwa zina maji maji, lakini maji yake ni aloe. So aloe vera. So nafuta makeup yangu yote. Nikishaifuta yote makeup, nakuja naosha na sabuni. Kitu kimoja kingine ninachotaka kusema, mimi situmiagi sabuni specific. Sabuni ninayoogea ndo hiyo hiyo naoshea uso. Hata nikiwa naogeaga zile sabuni za maji, hiyo hiyo tu naoshea uso. Ndio maana ni muhimu sana uijue ngozi yako. Kwa je, ni ngozi ya mafuta ama ni ngozi kavu ama ni ngozi ya mafuta na kavu? Kuna watu wengine wa ngozi mchanganyiko. So kama mimi mfano, saa nyingine nakuwaga na ngozi ya mafuta, lakini mara nyingi ngozi yangu mimi ni kavu. Kwa hiyo vitu ninavyotumia saa nyingine unakuta ni vitu vya mafuta na saa nyingine unakuta ni vitu ni vikavu. Mara nyingi kama foundation yangu nakuwaga na mafuta kidogo, whereas vitu vingine vyote vinakuwaga tu ni vitu vikavu, kwa sababu tayari najua usiku nitakuwa na ngozi yangu ina produce mafuta. So lazima ujue ngozi yako ni ngozi ya aina gani. Kwa hiyo unaweza ukaenda kumuona dokta wa ngozi ili kuweza kujua ngozi yako ni aina gani. Unaweza ukauliza na wao wakaweza kukusaidia ili uweze kujua ni vipodozi gani ununue vya kuweza kuisaidia ngozi yako haswa ya uso. So anyway, kwa hiyo nikishafuta makeup yangu na hii aloe vera tissue, osha na sabuni, nikishaosha na sabuni nakuja nafuta tena na hii makeup remover. Kwa hiyo naweka tu kwenye pamba afu nafuta tu kufungua hivi vitobotobo kwenye ngozi. Kwa sababu mara nyingi ukifuta tu na hizi tissue inaondoa tu ile makeup juu. Kwa hiyo unaosha na sabuni, unahakikisha umeuosha uso vizuri. Halafu unakuja unatumia makeup remover, unaweka tu kwenye kipamba kidogo, afu unatoa tena kama kuna kitu chochote kimebaki. Reason situmiagi makeup remover moja kwa moja kabla ya tissue ni kwa sababu utatumia nyingi sana. Mara nyingi nikiwa naosha uso wangu naosha na maji ya baridi. Kuna watu wengine wanapendaga kuosha na maji ya moto ama ya uvuguvugu, lakini mimi napendaga kuosha na maji ya baridi kwa sababu ndio inafungua zile pores zaidi. So si mbaya ukaosha na maji ya uvuguvugu kwanza, alafu ukaja ukamwagia maji ya baridi ili kufungua vile vitobotobo pores. So anyway, hii hapa ni oil free. Hii makeup remover ni oil free, kwa hiyo ni haina mafuta, ni maji zaidi. Lakini anyway, It's been very good. Naitumia kwa muda mrefu sasa. I really love it. Mara nyingi kwenye makeup remover you really can't tell much kama inasaidia haswa nini kwenye uso wako, lakini zaidi ni kufungua tu pores zako, unausikia uso tu unakuwa fresh zaidi. Nikishamaliza hiyo, natumiaga hivi vi cotton swab vya masikio, naondoa hii makeup ya huku kwenye macho. Kwa hiyo nikishamaliza hilo, futa uso wangu. Ukiwa unafuta uso, hufuti hivi, yani unaugonga gonga tu kuondoa tu yale maji, unaugonga gonga, usisugue kufuta maji, unagonga gonga tu chap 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 chap, unagonga gonga. Nikisha futa uso wangu, mara nyingi usiku kuna hii kitu natumia inaitwa ni serum natumia, ni Dior, lakini unaweza ukatumia serum ya sehemu nyingine yote. The reason mi natumia hii ya Dior ni kwa sababu nimekuwa nikitumia kwa muda mrefu na naipenda. Yani I see nikiamka asubuhi uso wangu unakuwa unang'aa, ndio maana naipenda. So I use this serum, inaitwa One Essential Skin Boosting Super Serum. Yani ina boost kweli kweli skin yako. Kwa hiyo hii ni by Dior, Essential, One Essential. Ninapaka hiyo serum. Kama hii hapa pia ni sio serum, lakini ni yale mafuta unaopaka kwenye nani, kwenye uso ili kufanya uso uwe na vitamins mbalimbali kama vitamin A, vitamin C, ili uweze pia kung'aa asubuhi. Kwa hiyo nikipaka ile serum yangu, yani nikipaka hii, mara nyingi siweki tena hii, kwa sababu almost vinafanya vitu vile vile. Kwa hiyo siweki hiyo na hii. Lakini siku nyingine kama ninataka mambo yaonekane vizuri tena zaidi asubuhi, yani ngozi yangu ing'ae tena zaidi asubuhi, napaka zote mbili. The reason being sipaki zote mbili kwa sababu kwanza, yani they're expensive products, kwa hiyo sitaki nitumie tu ovyo ovyo, nataka ziwe zina last kidogo, lakini ni products nzuri sana. So hii hapa ni SkinCeuticals, unaweka tu vinani vichache kama viwili vitatu kwenye fingertips, ama saa nyingine fingertips zetu zinakuwaga na mafuta. Saa nyingine unaweka tu, kama mimi mfano siwekagi kwenye fingertips, lakini watu wengi wanapenda kuweka kwenye fingertips. Nawekaga tu hapa kidogo, hapa kidogo na hapa kidogo, afu na igonga gonga na gonga gonga, basi naacha. Usisahau hapa kwenye shingo, kwenye shingo pia weka kidogo, na hapa kwenye kifua, kwa sababu ngozi za hapa zote hivi laini. Kwa hiyo ukishafanya hivyo unakuwa umemaliza. For the night mimi nafanyaga tu hivyo, nafuta makeup, na osha uso na sabuni, nafuta na hii makeup remover, yani nafungua zile pores zangu. Nikishamaliza hivyo, either naweka serum yangu hii hapa ya Dior, or napaka hii SkinCeuticals ya, yani mafuta yake sasa yale, na pia ni serum, lakini yako kama mafuta fulani hivi. So naweka na hiyo hapo. Asubuhi nikiamka, uso naosha tu na maji ya baridi, ama saa nyingine tu nachukua kitambaa naweka kwenye maji ya moto, alafu na umassage tu uso, alafu naweka tena kwenye maji ya baridi na umassage tena uso. Basi usioshe uso na sabuni, kwa sababu usiku mzima hizi ndo zilikuwa zinafanya kazi usiku mzima. So hutaki kuziondoa kwenye skin yako, unataka ziendelee kubaki. Ndio maana huoshi na sabuni. Ukiosha na sabuni unaziondoa. So anyway, unataka ziendelee kufunction throughout the day. Napaka hii, it's just a moisturizer. Na hii pia is by Dior. Inaitwa Capture Total na ni Cell Energy. Hii ina rejuvenate cell zako, kwa hiyo uso wako unazidi kung'aa. Kwa hiyo unapaka hiyo, ni moisturizer. Halafu nikishapaka moisturizer yangu, imeshatulia, nakuja napaka hii hapa ni Capture Total Dream Skin. Yani inasaidia tu zaidi kufanya makeup yako ikae vizuri. Kwa hiyo naweka tu kama vinani viwili, afu naipaka, alafu ndo nakuja nini na apply makeup. Kitu ambacho nilikuwa sitaki nisahau kuambia ni kuhusu sunscreen. So kwa sababu huku kumekuwa sasa hivi ni winter, ndo tunaingia mambo ya spring, tuko spring sasa hivi, afu tutaenda summer. Mimi nitaanza kuapply nini sunscreen yangu.
Kwa hiyo una apply sunscreen kabla hujaweka vitu vyote hivi. Macho huku chini na huku juu. Napendaga kupaka hii hapa inaitwa Dermatology Advanced Eye Cream. Napendaga kupaka ili macho yangu yasiwe yamevimba asubuhi. Kama unakumbuka nilivyosema, saa nyingine nilikuwa nikiamka naona kama macho yangu vile yamevimba. Kwa hiyo ndo nimekuwa nikipaka hii, inanisaidia ili macho yangu yasiwe yamevimba. Ni kidogo tu, unaweka tu kwenye kidole, unapaka, unapaka, unazunguka, basi. Pia nina nani from Dermatology as well, nina nani yao, serum yao. So, yani mimi natumiaga serum zaidi kuliko hata moisturizer. Lakini kitu nilichokuja ku realize ama nimekuja kugundua, rafiki yangu mmoja aliniintroduce kwenye hii inaitwa Nutricentials Dewy All Day, yani uso wako unakuwa unang'aa all day. Kwa sababu siku hizi kama umeshagundua sasa hivi we're doing away na ile matte, yani uso unakuwa umetulia, umepoa. Siku hizi watu wanataka uso zinazong'aa, yani ni kitu kinarudi, sio kwamba kilikuwepoga zamani, lakini sasa hivi tunataka nyuso zetu ziwe zina ng'aa. So nimeacha kutumia hii hapa, nimeacha kutumia hii kwa muda sasa, kama wiki mbili nimekuwa nikitumia hii mpya, sijui kama unaiona, yani it's so good. Hiyo natumiaga serum usiku, afu naika na hii, afu asubuhi pia naitumia. Nimekuwa nikitumia kwa wiki mbili. Cha kushangaza ni kwamba yani unaweka, unapaka tu kidogo, usiweke mengi, yani ni kidogo tu, kama let me show you, sijui kama unaona hapa, yani that unaweka kama hiyo kwenye upande mmoja na upande mwingine na hapa juu, afu unakuwa unaipaka, unaisambaza kila mahali usoni na kwenye shingo. Usisahau kwenye shingo. Na ukiwa unajipaka hivi vitu, usipake hivi, kwa unapaka hivi. Kwa hiyo unapaka hivi, unapaka hivi ili usijiletee yale makunyanzi, yani mashavu yanakuwa yanaanguka hivi, unakuwa unayarudisha nyuma hivi. So usisahau kupembeni ya masikio huku, usisahau kupaka huku, kwa sababu watu wengi ndo wanasahau huku, alafu matokeo yake baadaye unaona kunakuwa na makunyanzi. Anyway, kwa hiyo nikishapaka hivyo nakuja napaka foundation. Napaka foundation yangu and then naendelea na vitu vingine mbalimbali. Of course nakuja naweka powder, nafanya vitu vingine vingi tu, nakuja naweka wanja, everything, lipstick, kila kitu, highlights, kila kitu. Lakini kitu kingine nilikuwa nataka niongelee ambacho ni cha muhimu ni foundation. Kwa hiyo inabidi uwe very careful kama unataka uso wako upendeze. Foundation ina matter. Kuna foundation za bei rahisi ambazo ni nzuri sana, na kuna foundation za bei ghali ambazo hazifanyi kitu chochote cha ajabu sana. Ni jina tu, brand name. Watu wengi wanapenda kutumia big brands, lakini it does not mean kwamba ndio nzuri kwa skin yako. Yani wewe inabidi ujue ngozi yako ikoje. So mimi saa nyingine nikiendaga tu Target ama CVS, yani nikiangalia foundation kama ninaipenda nainunua, lakini pia nasoma huku nyuma kuelewa kwamba okay, ni aina gani, ina vitu gani, itaisaidiaje ngozi yangu. So kwa sababu kipindi kilichopita ilikuwa ni zaidi kuhusu matte, yani ile ngozi yako inakuwa imetulia zaidi, lakini kama ukiangalia sasa hivi uso wangu unang'aa, ni kwa sababu natumia hii foundation hii ya Chanel, na hii hapa ni ya kung'aa, sio ya kukaza uso, yani ya kufanya uso utulie, inafanya uso ung'ae zaidi, ushamiri. So hiyo ndo nimeanza kuitumia sasa hivi, sio nimeanza kuitumia, nimekuwa nikitumia kwa muda, lakini naipenda. Kitu ninachojaribu tu kusema ni kwamba wewe mwenyewe inabidi uangalie ni foundation gani zinakusaidia wewe na zina vitu gani. Kule kwenye foundation kuna vitu gani hasa. Unataka uangalie chemicals ambazo zitasaidia ngozi yako rather than vitu vya plastic, synthetic. Kwa hiyo hutaki vitu vya synthetic kwenye foundation zako. Kitu kingine pia nilichoomba niongelee ni meno. So how come meno yangu ni meupe sana? Yes, I care. So natumiaga Crest. Crest, kuna hizi Crest ambazo Duka lolote, Walmart, Target, popote pale unaweza ukazipata, sio bei ghali sana, $6 tu sijui unapata hivi viwili. So moja ni scrub, unaosha nayo kwanza, una scrub meno, alafu ukishamaliza kuya scrub unakuja una apply gel. Gel ndo inaenda ina polish yale meno, kwa hiyo inafanya meno yako yanakuwa meupe. Alafu ukishamaliza hivyo, watu wengine wako comfortable wakishapiga tu mswaki na hiyo wamemaliza. Mimi mara nyingi kwa sababu na uswahili wangu sijui, naonaga hizi ni zaidi za kusaidia tu meno yang'ae. Kwa hiyo kuna ulimi, kuna nini, bado kuna harufu ya mdomo, kwa hiyo natakaga nitoe hivyo vyote. So natumia hii hapa ambayo pia ni Crest, inasaidia kwenye gum, inasaidia kurestore gums zako, kwa sababu kama unaelewa kuna ule ugonjwa wa gum, yani kama usafishi, kama hufloss meno yako na vile vikamba, mara nyingi huku kwenye gum kunaanza kuwa na matatizo. Ndio maana unaona watu anafikia tu umri fulani meno yanaanza kuanguka tu yenyewe, ni kwa sababu kunakuwa na bakteria huku, wanakuwa wameshakula sana huku kwenye meno, kwenye gum. Kwa hiyo yale meno yanakuwa hayana nguvu tena ya kuweza kujishika na gum, kwa hiyo yanaanguka. So gum health ni muhimu sana. Hakikisha una brush your teeth na sio na dawa ya mswaki ambayo inasaidia gum zako ziwe healthy na inasaidia pia meno yako yawe healthy. Kwa wale watu ambao wana sensitive teeth, yani ukinywa chai ya baridi, I mean chai ya moto unasikia meno. Ukinywa kitu cha baridi meno. Meno hiyo inaitwa ni sensitivity kwenye meno. So ukiwa unaenda kununua dawa ya mswaki, unataka ununue dawa ya mswaki ina kitu kinaitwa, sijui jinsi ya kusema hili neno, lakini nitajaribu. Stannous fluoride, imeandikwa S T A N N O U S, fluoride, F L U O R I D E. Hiyo kila mtu anajua jinsi ya kuisema. Kwa hiyo hiyo ndio inasaidia, hiyo stannous hiyo inasaidia kunini, kuondoa ile sensitivity kwenye meno. Kwa hiyo wewe unaweza ukanywa kitu cha baridi, unaweza ukanywa kitu cha moto and be just fine. Kwa hiyo hivyo ndo vitu mimi ninavyotumia ili kuendelea kujiweka fresh fresh na kuendelea kujiweka kuonekana maridadi. Kuendelea kuonekana maridadi. Lakini kama una maswali yote, na kama nilivyosema, hivi ni vipodozi ninavyotumia mimi, lakini kuna vipodozi vya aina nyingi tu ambavyo mtu anaweza kutumia. Ni kujua tu ngozi yako ni ngozi ya aina gani ndio uweze kwenda kununua vipodozi. Kuna vipodozi vingi tu ambavyo ni natural, ambavyo ni vizuri sana kwa ngozi, lakini mimi nimeshajaribu kutumiaga vitu ambavyo ni natural, yani ndo ngozi yangu ikakataa kabisa. Nikaanza kuambiwa wewe, mara sijui inabidi usile nyanya, mara sijui inabidi usile oats, mara usile sijui nini, yani vitu usinywe maziwa, usinywe vitu kibao kibao. Mimi nilikuwa sina matatizo ya ngozi mpaka nilivyopata mimba ya mtoto wangu wa kwanza. Yani uso wangu ulikuwa hueleweki. Ulikuwa haueleweki. Ndio mara yangu ya kwanza kabisa kuanza kupata pimples. So anyway, baada na nikaenda kwa madokta wengi, kila dokta ananipa la kwake. Nikafikia, afu nikawa natumia vitu vingi. Kwa hiyo hata saa nyingine ngozi ikikaa vizuri, sijui ni nini nilichotumia ambacho imesaidia ngozi yangu. Kwa hiyo nikaja nikaamua tu kuacha kila kitu. Nikaa tu naangalia diet yangu imekaa vizuri, nahakikisha naosha uso wangu vizuri, natumia tu vitu ambavyo viko mild kwenye uso. Mara ngozi yangu ikaanza tu kurudi tofauti. Kuna sehemu nina kama vikovu vidogo vidogo kwa sababu ya pimples, lakini huwezi ukaviona vizuri kwa sababu ya vitu ambavyo nimekuwa nikivitumia vimenisaidia kukava cover yale makovu. Lakini nadhani kuna watu wengine wamejaliwa sana, ngozi zao haziharibiki kabisa. Yaani ngozi yake, ngozi ya mtu kama ya mtoto. So I wish I had that, kwa sababu hata ningekuwa sivai makeup, siweki makeup. Lakini na kuna watu wengine ndio hivyo, inabidi kila siku tucheze na vitu mbalimbali, vitu tofauti tofauti mpaka tupate kitu ambacho kina work na ngozi zetu. So wewe nenda kajaribu vitu mbalimbali, hakikisha unajua kwanza ngozi yako ni ngozi ya aina gani, kama ni ngozi ya mafuta, kama ni ngozi ya kavu ama ni ngozi mchanganyiko. And then ukiwa unaenda kununua, yani hakikisha unatumia serum na moisturizer. Serum usiku, Moisturizer asubuhi, ama unaweza ukatumia moisturizer ukishapaka tu serum yako usiku, unatumia na moisturizer pia pamoja. Kuna kitu kingine pia, retinol. Retinol hii una apply kila ni ya kukaza, kufanya ngozi yako ikaze, ikae vizuri, pia ing'ae. Lakini retinol mara nyingi unatumia tu mara moja kwa wiki. Watu wengine wanatumiaga mara moja kwa mwezi, mimi natumiaga mara moja kwa wiki. Unapaka tu usiku, ukisha unapaka kwanza hiyo retinol, alafu ndo unakuja unapaka serum, alafu ndo unaenda kulala. Anyway, kama una maswali yoyote kuhusu urembo, let me know, acha comment hapo chini. Kama kuna vipodozi vyovyote utapenda niongelee, pia niambie, I'll talk about them, I'll try them, nitavijaribu, alafu nitakwambia what I think about. Kama umeipenda hii video, basi naomba pia uniachie comment ili niweze kujua ni vitu gani unapenda niongelee zaidi. So until next time, I hope utakuwa na wiki njema. Basi mbaki salama. Bye bye.